Asante sana Kericho hoye. Bomet hoye. Narok hoye. Nakuru hoye. Bwana Kipsigis hamjambo. Chamgei. Yomune. Mumefika hapo wa Kipsigis? Hapo wa Munyoro? Kuna wengine alisema Kipsigis hawezi fika hapa Munyoro. Hapa ni wapi? Asanteni, asanteni tuketi. Asante, thank you. Thank you very much viongozi wetu kutoka South Rift, counties ya Nakuru, counties ya Kericho, counties ya Bomet na county ya Narok kwa kunitembelea hapa nyumbani wa Munyoro. Hapa ndio mimi nilizaliwa, ndio nimeishi miaka yangu yote. Na hapa ndio mimi napata amani. Mkiangalia pande ile ni Mlima Kenya. Ile inaitwa mlima. Ile tunasemanga hapana gusa mlima. Si mtu yenu aliguza mlima? Mambo yake imeharibika haijaharibika? Nilikuwa nimemwambia hapana guza mlima. Pande hiyo ya nyuma ni msitu ya Mount Kenya, imeanzia hapa. Kama mngekuja mapema kidogo mngepatana na ndovu zikirudi kwa msitu. Tunaishi hapa na mandovu na nyati. Sisi ni watoto ya msitu. Tunakaa hapa msituni. Vile mlikuwa mnakaa kwa Mau. Si ndio? Sisi ni watoto ya Mau Mau. Wazazi wetu walikuwa kwa hii msitu iko hapa kupigania uhuru wa Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanteni kwa kunitembelea. Nimengoja nyinyi siku nyingi. Na mimi nimefurahi mmefika. Naambiwa mlitoka asubuhi na mapema. Naambiwa hamjalala. Nataka nikaribishe hapa nyinyi tukuwe na mazungumzo. Si ndio? Mnajua nilifika hapa nikiwa hapa siku 45 tukipanga Kenya vile itakaa. Na nyinyi mkatumana mkasema hamtaki kuachwa nje. Kwa hivyo nitakuwa na nafasi nizungumze na nyinyi. Yangu ilikuwa ni kusema karibuni sana. Muongee na mimi, munieleze vile maneno iko nyumbani. Kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Mlichagua mimi nikakuwa naibu rais. Nataka niseme asante. Na mimi nitakuwa na shukurani siku zile zote Mwenyezi Mungu ataniweka uhai.